Biashara ambao wengine hata naona ya kwamba kuna wao wanauza supu hapa, na naomba mkitoka hapa mkunywe supu ya huyu jamaa, muikunywe, mhakikishe ya kwamba imeisha. Hiyo miguu, hata kama sikulagi miguu, nitakula leo. Tuhakikishe ya kwamba tumebariki wale ambao wako hapa, wale ambao wametuvumilia, wale ambao waendeshaji pikipiki, Bwana wabariki sana, maana sisi ni watu wa kelele na hatuna budi. Mlevi akilewa lazima atawika, na sisi tukilewa na Roho Mtakatifu lazima tu tutawika, lazima tuseme kitu, hatunyamazi. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bila kuchukua muda zaidi, nataka kusoma neno la Mungu, na nitasoma kutoka kitabu cha Marko, na nitasoma mlango ule wa 10 kuanzia mstari ule wa 46. Ni neno la Mungu. Neno la Mungu linatoshana na Mungu mwenyewe, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tunaposikiza hili neno, tunamsikiza Mungu mwenyewe. Neno lasema hivi katika Marko mlango wa 10 kuanzia mstari wa 46. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu njiani. Hatuna budi kuhakikisha ya kwamba tumefika hapa Matopeni kuleta injili ya Yesu Kristo. Nasikia ni kama sauti imeenda chini sana, tanyongwa. Father. Hatuna budi. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Thank you. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you. Hallelujah. We give you glory, we give you praise, we give you all the adoration. Thank you Jesus. Hallelujah. Nasema hivi, inatupasa tuje hapa Matopeni, na nitakwambia sababu. Tumesoma kuhusu mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko katika Agano la Kale, mtumishi wa Mungu Yoshua, wakati ambapo yule mji wa Yeriko kuta zake zilianguka chini, alitoa maneno na akasema ya kwamba alaaniwe atakaye anza misingi ya mji wa Yeriko, atakaye jenga Yeriko tena alaaniwe, aweke misingi kwa sadaka ya mtoto wake wa kwanza na amalize mji kwa mtoto wake wa mwisho. Ukisoma Joshua 6 mstari wa 26, hii inamaanisha ya kwamba wakati wa Yesu, kwa sababu mji wa Yeriko ulikuwa, inamaanisha kuna laana ilikuwa mahali pale.
Ndio, ndio.
Halo?
Halo?
Kuna kizazi na vizazi ambavyo walikaa kwenye mchanga ama kwenye mji ambao ulikuwa chini ya laana.
Aha. Aha.
Na Yesu Kristo mahali popote alienda, alienda kufanya mema.
Ndio. Amen.
Akaamua ni lazima ataingia Yeriko.
Ndio.
Akaamua ni lazima aende aondoe laana ambayo ilikuwa Yeriko.
Mhm.
Unajuaje ya kwamba Yeriko ilikuwa imelaaniwa? Tunaambiwa na neno la Mungu ya kwamba Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa kipofu.
Aha. Aha.
Historia inatuambia hivi, Hata Timayo mwenyewe alikuwa kipofu.
Ai. Aha.
Bartimayo mwanawe alikuwa kipofu.
Mhm.
Wao walikuwa ni wenyeji wa Yeriko, mji ambao ulikuwa umelaaniwa, mji ambao misingi yake ilikuwa ni chini ya laana.
Mhm. Aha.
Nisikize, na nikakwambia inatubidi tu hapa Matopeni siku ya leo, kwa sababu tunataka kuvunja ngome za laana katika mtaa huu wa Matopeni.
Mhm. Ndio.
Mara ya kwanza, tega sikio, nilipoingia hapa Matopeni haikuwa inaitwa Matopeni, yalikuwa ni mashamba.
Mm.
Mwaka wa 92 nilikuwa ninalima nyanya hapa, miwa hapa na ndoma hapa.
We.
Mwaka wa 92, miaka 34 imepita.
Eh.
Na wakati ule, maana kulikuwa kichaka na kulikuwa na demu nne hapa za Kanjo, watu wangefanya nini? Kidnapiwa, watu wangeshikwa mateka, wametekwa nyara, wengine wanatekwa Runda, wengine Muthaiga, mahali popote walikuja na kufanya, walikuwa wanatolewa sadaka hapa ama wanauawa mahali hapa.
Angetekwa nyara. Aha. Aha.
Tulikuwa tunakuja asubuhi, ukiingia kwa unafikiria unakuja shambani, unapata mtu ambaye amechinjwa hapa hapa, amefungiliwa mawe hapa hapa.
Wa.
Wakajaribu kumtupa kwa damu, lakini hakuingia kwenye damu.
Mm.
Hapa hapa.
Mm.
Maneno ambayo yalifanyiwa mahali hapa, sadaka za wanadamu zilizotolewa mahali hapa, kafara za kishetani zilizotolewa mahali hapa, ndio sababu imefanya tuje katika mji wa Matopeni.
Eh. Ndio.
Yesu mwana wa Mungu, kazi yake ni kuondoa laana.
Hey. Amen.
Hawezi ukakaa kwenye mchanga ambao ulimwagwa damu ya wanadamu ukafaulu katika maisha. Wengine wenu mmefungwa kwa sababu ya kile ambacho kilitendeka mahali hapa, lakini nakutangazia ya kwamba siku ya leo ukikubali huyu Yesu utawekwa huru, utawekwa huru.
Sema. Amen. Amen. Hallelujah.
Yesu akaingia Yeriko, maana kazi yake ni kutenda mema.
Aha. Sure.
Akaingia katika mji wa Yeriko, akaenda pale. Alipotoka, waliofunguliwa kwenye laana wakaamua tutamfuata, tutamfuata.
Mhm. Aha. Kabisa. Aha.
Wakamfuata Yesu wakipiga kelele, wakamfuata Yesu wakipiga kelele, kwa sababu mahali Yesu yuko kelele ni lazima. Mahali Yesu yuko kuna mtu anamsifu. Mahali Yesu yuko kuna mtu anatoa ushuhuda.
Amen.
Mahali Yesu yuko hatunyamazi,
Hatunyamazi.
tunasema, tunaongea.
Mm.
Bartimayo yule ambaye alikuwa yeye ako chini ya laana, kipofu.
Aha.
Unajua upofu ni kusema nini? Kuwa kipofu ni kuishi kwenye giza
Aha.
bila mwelekeo, hauoni. Kuna watu wanatembea wana macho lakini wamekaa kwenye giza.
Aha.
Lakini nataka kukutangazia ya kwamba siku ya leo ukiamini Injili utafunguka macho na utaona.
Amen.
Utafunguka macho na utaona.
Amen. Sema.
Bartimayo akiwa mahali alikuwa ni mwombaji, na tunaambiwa vizuri sana ya kwamba alikuwa ni Bartimayo mwana wa Timayo. Inamaanisha ya kwamba kulikuwa na msururu wa laana katika jamii fulani, kulikuwa na msururu wa laana kutoka Yeriko, kulikuwa na msururu wa laana.
Ndio.
Waliofunguliwa walikuwa wanamwimbia Yesu, wanamsifu Yesu, kama jinsi ambavyo umetuona mahali hapa tunaimba kwa sababu tumefunguliwa, tunamchezea Yesu kwa sababu tumefunguliwa.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa wabaya, tulikuwa wezi, tulikuwa wakora, tulikuwa walevi, tulikuwa makahaba, lakini tukafunguliwa.
Amen.
Wakapiga kelele, wakawa wanapiga kelele. Bartimayo, unajua kipofu haoni, lakini kusikia wanasikiaga sana.
Ana. Kweli, kweli.
Kipofu anasikiaga sana.
Mm.
Akasikia Akasikia watu wanasema asante Yesu, uliniponya, asante Yesu. Akasikia makelele, akajua huyu lazima awe ni yule Yesu Mnazareti.
Aha.
Jana nikakwambia kuna watu wanaishi na kukufa kwenye shida zao kwa sababu ya kuona aibu. Wengine wanaogopa, anakufa tu kwa sababu ya kuona aibu, anakufa tu kwa sababu ya kuogopa.
Aha. Aha.
Anaogopa kuchukua msaada, anaona haya kupokea msaada. Lakini Bartimayo akaamua, akasema yatosha, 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 imetosha. Akaamua akasema siku hii ni siku yangu ya kufunguka macho, siku ya leo ni siku yangu ya kuona.
Aha. Amen.
Akaamua akasema mimi sasa, maana huyo ni Yesu anapita. Na nisikize mtu wa Mungu, wakati mmoja Yesu aliwaambia wanafunzi wake, inapasa mimi
Aha.
niende alafu tena nije kwenu.
Ehe. Mhm.
Alikuwa anamaanisha nini? Akiwa Yeriko alikuwa tu Yeriko, akiwa Galilii alikuwa tu Galilii, akiwa Nazareth alikuwa Nazareth tu peke yake.
Aha. Aha.
Lakini alipokufa na akafufuka, amejaa kila mahali.
Aha.
Ako hapa Matopeni, sisi ni mashahidi wake, na ako hapa kwa faida ya Matopeni.
Aha. Ndio. Ndio.
Matopeni ifunguliwe, walio chini ya laana wafunguliwe, walio katika jamii iliyo na msururu wa laana wafunguliwe, wawekwe huru.
Ndio. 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 Hallelujah.
Bartimayo akaamua akasema ya kwamba leo ni leo, uamuzi ni wako wewe mwenyewe, uamuzi ni wako wewe mwenyewe.
Mm. Aha. Aha.
Wewe unajua shida yako. Hata nikija nikuambie ndugu yangu, ninajua mashida ile uko nazo, matatizo ambayo uko naye, kilio kile ambacho niko naye, oh ndugu yangu, naelewa.
Aha.
Na kuambia huo ni uongo. Hakuna mwanadamu awezaye kuelewa shida zako, hakuna.
Ndio. Hakuna.
Wewe mwenyewe ndio unajua mahali umefinywa. Wewe mwenyewe ndio mahali unajua mahali ambapo umekamatika.
Aha.
Bartimayo akaamua leo ni leo, akaitana akasema, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu.
Yes. Yes. Ah. Rehemu.
Lakini kukawa na wale ambao hawataki kelele, wanamwambia wewe nyamaza, ulikuwa na appointment na yeye leo, wewe tulia, wacha kelele mingi, wacha kelele mingi.
Mm. Mm.
Nikakwambia wapendwa, wale wanaomjua Yesu na wanajua kile ambacho anaweza pata kwa Yesu, hauwezi ukawazuia.
Mm. Ndio.
Hata wewe usikubali kuzuiwa na mtu.
Ndio.
Wengine wanazuiliwa na mawazo yao.
Mm.
Nikienda kwa maombi, nikiokoka leo, nikienda kuombewa, watu watanichukua namna gani? Sikiza, shida yako ni yako wewe mwenyewe.
Kabisa.
Na leo Yesu yuko Matopeni.
Mm.
Yesu yuko Matopeni. Nasema hivi, Yesu yuko mahali hapa na atamuweka mtu huru, atampatia mtu muujiza wake.
Amen. Amen.
Bartimayo akaitana akasema, mwana wa Daudi nirehemu. Wakamwambia, nyamaza, wacha kupiga kelele, wacha kumsumbua huyu mfalme, wacha kumsumbua Yesu, huyu ni mtu wa heshima, wacha kumpigia kelele.
Aha. Aha. Aha.
Lakini Bartimayo akasema, hapana, shida yangu ni yangu mimi mwenyewe, mimi mwenyewe ndiye ninaelewa mahali kiatu kinaniuma.
Aha.
Akasema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, Yesu mwana wa Daudi nirehemu.
Hey. Mm. Mm. Mm.
Hata wewe siku ya leo jioni hii ukiliitia jina la Yesu, ukimwambia nirehemu, atakurehemu.
Ndio.
Ukimwambia niokoe, atakuokoa.
Yes. Yes.
Ukimwambia nikomboe, atakukomboa.
Yes. Yes.
Huyu ndiye Yesu ambaye tu kwa neno lake watu wanawekwa huru.
Mm. Mm.
Nashangaa mno ya kwamba siku hizi wale ambao wanaangukia manabii wa uongo wananunua vifagio vya kuwaweka huru.
Mm.
Kifagio hakiwezi kikakuweka huru.
Sema.
Kifagio ni cha kufagia nyumba tu.
Sema.
Wengine wanafikiria ya kwamba chumvi itamuweka huru. Unaenda unanunua chumvi, Unauziwa ati ya kwamba imeombewa. Wacha nikuambie, kama haujui kazi ya chumvi, nikuambie siku ya leo, chumvi ni ya chakula, haiwezi kukukomboa.
Ndio. Sema.
Lakini nakuambia hivi, anayekomboa ni mmoja tu, anayekomboa ni mmoja tu, ana uwezo juu ya kila mwanadamu, na jina lake ni Yesu.
Amen.
Nasema jina lake ni Yesu.
Amen.
Alipopasa sauti, yule aliyeumba mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo, akasimama.
Mm.
Akasimama.
Hey.
Alikuwa anatembea, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu.
Hey. Hey.
Aliposikia kilio cha mtu mmoja tu kipofu, akasimama.
Hey. Hey.
Hata wewe siku ya leo, kilio cha moyo wako kitamfanya Yesu kusimama.
Asimame. Hallelujah.
Kilio cha moyo wako.
Hey.
Yesu akasimama, akasema jambo ambalo amesema hata kwetu kabla tukuja hapa, alituambia hivyo, endeni mumuite, endeni mumuite.
Mm. Hey.
Tuko hapa tunakuita, tuko hapa tunakuita.
Tunakuita.
Onyango, Mutiso, Njoroge, njoo ukutane na rehema za Yesu.
Hey.
Yesu akawaambia, endeni mumuite.
Amen. Hey.
Wakaenda wakamwambia, jipe moyo, anakuita.
Mm.
Hata sisi tunakuambia, kama unaisikia hii sauti, jipe moyo, jipe moyo, Yesu anakuita.
Amen.
Jipe moyo, jipe moyo, Yesu atakutendea.
Mm. Mm. Amen.
Haha. Walipomwendea pale na kumwambia jipe moyo, kuna kitu kimoja ambacho Bartimayo alifanya. Alitoa koti lake, joho lake, akalitupa. Wacha nikwambie hilo joho lilikuwa ni nini. Yule mtu alikuwa ni kipofu, hawezi jua mawingu ya kitanda ndio ahepe mvua.
Uh-huh.
Ile koti lake lilikuwa ni mavuli, hangejua baridi ikiingia, usiku ukiingia.
Uh-huh.
Ile koti yake ilikuwa ni blanketi.
Uh-huh.
Ilikuwa wakati wa kiangazi, ilikuwa ndio kivuli chake.
Uh-huh.
Lile koti lilikuwa la muhimu sana.
Uh-huh.
Akaamua kuachana nalo ndio aende mahali ambapo Yesu yuko.
Uh-huh.
Na wewe unakataa kuachana na huyo,
Uh-huh. Sema.
unakataa kuachana na yeye
Uh-huh.
ati kwa sababu ndiye anakulipia nyumba na unajua ni mume wa wenyewe.
Hey. Ah.
Wewe nakwambia hivi, amua siku ya leo, amua jioni hii uachane naye.
Hey.
Mambo hayo yanakufunga yawache.
Sema.
Wengine hawataki kuachana na kile ambacho wanachofanya, maana ni biashara haramu na inawapatia faida nyingi. Wanasema nikiokoka itakuwaje? Wacha nikuambie, wewe haujui. Tuulize sisi tuliokoka tukaachana na vyote na imekuwa mazuri, yameendelea vizuri tangu mwaka wa 79 nikiwa mtoto mdogo.
Hey.
Niliokoka nikiwa na miaka 13, na hata wa leo namshukuru Mungu. Ninakuambia wazi, nakuambia wazi, injili hii nimehubiri sasa inaelekea miaka 40, na ninakuambia hivi, hakuna majuto kwa Yesu, hakuna, hakuna.
Hey. Hakuna. Hakuna.
Ukimpokea Yesu anakugeuzia maisha. Ukimgeukia Yesu anakubadilisha. Ukimwamini huyu Yesu anakubadilisha, anakufanya kiumbe kipya, anabadilisha biashara yako.
Ndio.
Kama ilikuwa ni ya haramu, anakupatia ile halali. Kama ilikuwa ni maisha mabaya, anakupatia maisha mazuri.
Ndio. Sema.
Bartimayo akaachana na lile vazi lake, akalitupa,
Mm.
akamwendea Yesu. Biblia ni nzuri sana, inasemaga neno kwa neno. Huyu mtu hakushikwa mkono na mtu. Wacha sasa, wakati mwingine tunakushika mkono ndio ukuje tukuombee.
Mm-hmm.
Yeye hakushikwa mkono na mtu, maana aliamua kama Yesu ndio huyo nimesikia akiongea pale ya kwamba muiteni, ako direction hii. Hata wewe unajua mahali Yesu yuko, unajua ni kukataa unakataaga, unajua mahali Yesu yuko, unajua mahali Yesu anahubiriwa, unajua. Sio mara yako ya kwanza Kuambiwa kusikia hizi habari, umezisikia na ukazisikia. Na wacha nikuambie, nani ajuae kama hautazisikia tena?
Uh-huh.
Halo?
Hello.
Shida yako ni moja, unafikiriaga ya kwamba wewe utaishi milele. Kukufa ni kwa watu wengine, kuondoka duniani ni kwa watu wengine. Kazi yangu mimi ni kuomboleza na kwenda kuzika watu. Hakuna kitu kama hicho.
Uh-huh.
Hata wewe haujui kama utasikia hii injili mara nyingine. Huenda ikawa leo ndio siku yako ya kubadilika. Usipobadilika, pengine mambo yatakuwa mambo mengi. Wewe Bartimayo akaamua, akaenda mpaka mahali Yesu yuko. Alipofika kwa Yesu, Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Yesu akiwa Mungu anajua kila kitu. Alijua Bartimayo ni kipofu, lakini anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu ni lazima ukiseme kutoka kwa moyo wako, lazima ukinene kwa kinywa chako, lazima ukiri kwa kinywa chako. Unakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni muovu, niokoe Bwana.
Amen.
Akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, nataka kuona, nataka kuona. Ukweli ni kwamba alipofunguka macho, Yesu akamwambia, imani yako imekuponya, imani yako imekuweka huru. Naomba tu, natumaini ya kwamba atapewa direction aweze kupita. Asante. Haleluya. Pigieni kadere makofi.
Amen.
Huyo ni kadere wa kweli. Pigie makofi. Hey, ako sawa. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nisikize mtu wa Mungu, maana tunaenda kumalizia. Nisikize. Bartimayo akaulizwa, unataka kufanyia nini? Akasema, nataka kuona. Yesu akamwambia, imani yako, sio imani ya Yesu, sio imani ya baba yako Timayo, lakini imani yako imekuponya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba macho yake akafunguka, akaona. Mtu aliyekuwa gizani akaanza kuwa na maono. Sikiza mtu wa Mungu unayesikia hii sauti, nikakwambia ya kwamba unaweza kuwa uko na macho lakini ungali uko kwenye giza, wewe ni kipofu.
Amen.
Kuna mambo hauelewi katika maisha haya, kuna mambo hauelewi katika ndoa, kuna mambo ambayo hauelewi katika nchi yetu ya Kenya. Unaona shida zinakuja, unaanza kulalamika. Na acha nikwambie kitu kimoja, ya kwamba mambo nje ya Yesu, nisikize, mambo nje ya Yesu ni ya manunguniko. Mambo nje ya Yesu hakuna kutosheka. Mambo nje ya Yesu ni mateso. Lakini ukija kwa Yesu, imani yako ikuleta kwa Yesu, ukweli ni kwamba utafunguka macho na utaona vizuri. Utaona maono ya jamii yako, utaona maono ya biashara yako. Nimewaona wengi. Leo kuna mtu mmoja alikuwa ananibeba na bodaboda pale Kitengela. Nilikuwa nampigia simu, naambia kuja unichukue kila asubuhi. Alikuwa nilikuwa ninamuombea. Siku moja akaamua kuokoka. Alipookoka, hata miaka haijaisha 4, huyo mtu ameinuliwa. Ameinuliwa, maisha yake yamebadilika.
Uh-huh.
Leo alikuwa ananiandikia ujumbe, ananiambia, pasi, wewe umekuwa mtu ambaye amebadilisha maisha yangu. Na mimi nikamwambia sio mimi, ni Yesu. Yesu uliyemwamini ni yeye anayebadilisha maisha. Hata sisi ambao tuko mahali hapa, tazamia huyu Yesu, tazamia huyu Yesu. Imani yako ikimkamata Yesu, anakubadilishia kila kitu. Nataka tuombe, nataka tuombe, nataka tuombe.
Amen.
Yesu akawaambia, mwiteni, mwambie aje. Nasi tunakuambia njoo kwake Yesu, njoo kwake Yesu. Sijui una haja gani, sijui una shida gani, lakini ukija kwa Yesu mambo yote itabadilika. Neno linatuambia kwamba alipo ona ya kwamba macho yake yamefunguka, hakurudi mahali alikuwa, alimfuata Yesu njiani.
Amen.
Akawa sasa anaenda kanisa.
Mm.
Ikawa sasa yeye ni mwokovu.
Mm.
Ikawa ni mtu ambaye maisha yake yamebadilika kabisa. Hata wewe siku ya leo, jioni hii, Ruka kutoka kwa laana ya matopeni. Toka huko. Nimekwambia kwamba huu mchanga ninaujua na ninajua yale matendo yalitendekea huku. Toka huko. Kama hauna Yesu hauna ulinzi. Toka huko. Yesu ametutuma tuje tukuite. Vile alivyopita Jeriko, hivyo ndivyo anavyopita hapa matopeni. Na anataka uondoke huko. Anataka utoke katika misingi ya laana, ufunguke macho, uanze kuona mambo yote sawa sawa. Nataka tuombe. Naona kuna wapendwa pale ambao wako kando ya barabara. Naona kuna wapendwa wako pale biasharani. Ukiwa ni lazima ukae kwa biashara yako kama hali pale, tutaomba pamoja. Lakini kama uko pale na unasikiza, tafadhali vuka tu uje mahali hapa. Tembea tu tafadhali. Tembeeni tuombe pamoja. Kujeni wapendwa, tuombe pamoja. Tuombe pamoja. Mimi ni kama wewe tu, ila tu ni Yesu amenituma ili niweze kuleta hizi habari njema, habari zinazoleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu, habari ambazo zinaleta mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Huyu Yesu ako uhai. Alipokufa msalabani kwa ajili ya dhambi ya kila mtu, alipokufa msalabani ndio aiondoe ile laana, ndio aondoe kule kulaaniwa. Sasa ametutuma hapa matopeni tulete neno la kukukomboa, tulilete neno la kukufungua. Hebu na tuombe. Na tuombe. Asante, asante wanaboda, Bwana wabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno lako na mema yako ambayo umetutendea. Tunasema asante, maana umetupatia nafasi ya kulisikia neno lako. Tunaamini ya kwamba neno lako ni uzima, neno lako laondoa laana, neno lako labadilisha maisha, neno lako la samehe, neno lako linatupa uhai. Tunakushukuru, asante. Tenda kazi yako miongoni mwetu. Tuko mahali hapa tu kwa ajili ya jina lako na kwa mamlaka yako. Uko mahali pale na unahisi kabisa ungehitaji maisha yako kubadilika, maisha yako yawe ni maisha ambayo yanaongozwa na Yesu Kristo, maisha yako yawe ni maisha ambayo yamesamehewa dhambi zako zote, maisha yako yawe ni maisha yasiyo chini ya laana, iwe ni laana ya ardhi ama laana ya vizazi. Ukija kwa Yesu mambo yote yanafika mwisho. Nataka kuomba pamoja na wewe kama ni mtu aina ile. Ukinyosha tu mkono wako juu, nitaomba pamoja na wewe. Kama uko hapo na unasikia kwamba unahitaji, nyosha mkono wako juu mahali popote ambapo uko. Unyoshe mkono wako juu. Asante kwa mkono ulioinuliwa. Asante. Asante. Nyosha tu. Yule ambaye ndugu ambaye amenyosha mkono nitaomba asaidiwe. Naona kuna ndugu mwingine pale. Wasaidiwe kuja tu, walete mikono, waje tu. Waje tu. Asante, asante. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Asante, asante. Sasa huyu mama nilimuona kwa ndoto. I saw her in a dream. Hata nilikuwa nafikiria atakuja jana. Amekuja leo. Hii ni baraka ya Mungu. Mama Sara, Mama Abednego. Mama Abednego ametoka kidogo. Nani ambaye mama ambaye wa Church on the Rock ambaye uko karibu? Mama yote wa Church on the Rock, hebu kaa karibu na huyu mama tafadhali. Tutaongea na yeye baadaye. Asante. Asante. Nikwambie ni Yesu ametutuma mahali hapa na tutaomba. Kuna mwingine ambaye ameachwa? Unataka kuomba? Kuna dada huyu ambaye anahitaji maombi pale, tafadhali njoo, njoo, asante. Njoo. Kuja naye, kuja Jane, kuja naye pamoja na mtoto, kuja naye pamoja na mtoto. Haleluya. Ni wewe ndiye mama yako sasa. Haleluya. Thank you. Kuna mwingine ambaye ameachwa pale, hatutaki kuacha mtu yeyote. Nyinyi ambao mmekuja hapa mbele, nataka muombe nyuma yangu kwa sauti. Semeni, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimekuja mbele zako.
kuja mbele yako, nimetambua
Nimetambua siwezi pasipo wewe.
Siwezi pasipo wewe.
Ingia ndani ya maisha yangu,
Ingia ndani ya maisha yangu,
nisamehe dhambi zangu zote.
samehe dhambi zangu zote.
Nataka kuona
Nataka kuona
maisha haya niyajue na niyafahamu.
maisha haya niyajue na niyafahamu.
Nisamehe dhambi zangu zote, nioshe na damu uliyomwaga pale Calvary, nitakase, niwe wako daima.
Samehe dhambi zangu zote, nioshe na damu uliyomwaga pale Kalvari, nitakase niwe wako daima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uvute jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Andika jina langu kwenye kitabu cha na ufute jina langu kwenye kitabu cha.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunifanya mwana wa Mungu.
Asante Yesu kunifanya mwana wa Mungu.
Kuanzia sasa mimi nimeokoka.
Kuanzia sasa mimi nimeokoka, laana zote zimeniondoka.
Laana zote zimeniondoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya hizi nafsi ambazo zimejitoa kwako.
Yes.
Tunaamini ya kwamba wewe una uwezo wa kubadilisha na umewabadilisha. Tunaomba kuanzia sasa maisha yao yawe tofauti, maisha yao yawe ushuhuda, maisha yao yawe nuru kwa mtaa huu, hata kwa jamii zao na hata kanisani, kwa utukufu wa jina lako.
Oh yes. Oh yes.
Roho Mtakatifu, ongoza hatua zao siku baada ya siku, mwakirimie mahitaji yale ambayo wako naye. Wengine wana mahitaji mengi ambayo hata mwanadamu hawezi akawasaidia, lakini wewe Yesu una uwezo. Kutana na mahitaji yao usiku wa leo, wakirimie mahitaji yao.
Yes, Lord.
Asante Bwana, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Tupige Bwana Yesu makofi mazuri. Asante.
Amen.
Asante. Sasa pengine nikienda kumalizia, nitaomba Pastor Abednego, utakuja utabariki hawa watu wa biashara wale ambao wamekuwa sikivu, wametuvumilia kelele. Asante. Mungu na awabariki sana.